Grazie per le sue parole, grazie a tutti per la visita. Qui c'è il discorso che devo dire, sai? Ma perché perdere tempo dicendo questo quando voi lo leggerete dopo, no? Mi è sembrato meglio darlo al generale, che lui poi lo faccia conoscere se lo crede opportuno.
Baba Mtakatifu Francisko amekutana na washiriki wa mkutano mkuu wa Jumuiya ya Mtakatifu Paulo Jumamosi tarehe 18 Juni 2022 na akawakaribisha na kumshukuru mkuu wa shirika. Katika hotuba yake amependelea kuzungumza bila kusoma na akawakabidhi aliyokuwa ameiandaa. Katika hotuba aliyowakabidhi Papa Francisko, ambapo anabainisha jinsi ambavyo wao wameongozwa kwenye mkutano na mada mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu, kutoka katika barua ya Warumi sura ya 12 aya ya 2, walioitwa kuwa mafundi wa muungano ili kuitangaza kinabii furaha ya Injili katika utamaduni wa mawasiliano. Papa anabainisha katika mstari wa waraka kwa Warumi ulioongoza siku zao za kazi, Mtume Paulo anawaalika wote wasifuate mawazo ya ulimwengu bali wajiruhusu kubadilishwa kwa kubadili njia zao za kufikiri. Paulo hasemi ugeuzwe ulimwengu, badala yake mgeuzwe, yaani watoe nafasi kwa fundisho la pekee linaloweza kuwageuza wao kwa njia ya Roho Mtakatifu na neema ya Mungu ya kubadilisha ulimwengu unaotuzunguka. Usemi wa kupyaisha njia ya kufikiri ni kiini cha pendekezo la maisha ya kiroho na ya kitume ambacho mwanzilishi wao mwenye heri James Alberione alifafanua na kuratibu kwa ajili yao, akianza kwa usahihi kutokana na uzoefu wa Mtakatifu Paulo. Mwenye heri aliandika hivi: kila kitu kinatoka akilini. Iwapo mtu anafanya kazi nzuri ni kwa sababu alifikiri kisha akaitamani kisha akaifanya. Kwa hiyo kila wakati jambo la kwanza la kuangalia ni akili. Kwa maana hiyo, kwanza kabisa ni fikra inayopaswa kubadilishwa, kugeuzwa, kufananishwa na ile ya Bwana Yesu ili kusaidia kueneza namna ya kufikiria na kuishi kwa kutegemea Injili katika jamii. Kwa njia hiyo ni changamoto kubwa kwa kanisa na kwa Wapaulini inayojulikana na karama ya kitaasisi ya mawasiliano. Kwa hakika haitoshi kutumia njia za mawasiliano ili kueneza ujumbe wa Kikristo na majisterio ya kanisa, bali ni muhimu kuunganisha ujumbe wenyewe katika utamaduni mpya unaoundwa na mawasiliano ya kisasa, utamaduni unaozaliwa hata kabla yaliyomo, kutokana na ukweli kwamba kuna njia mpya za kuwasiliana na lugha mpya, mbinu mpya na mitazamo mpya ya kisaikolojia. Papa Francisko anaandika, mada kuu katika suala hili ni ile ya mahusiano baina ya watu katika ulimwengu wa utandawazi na wenye uhusiano mkubwa. Ni mada kuu katika ngazi ya kibinadamu, kijamii na katika ngazi ya kikanisa, kwa sababu maisha yote ya Kikristo huanza na kustawi kupitia uhusiano kati ya mtu na mtu. Na sasa, baada ya siku za mwanzo za ubunifu wa teknolojia, Papa amesema tunafahamu kuwa haitoshi kuishi mtandaoni au kuunganishwa, bali tunahitaji kuona ni kwa kiasi gani mawasiliano yetu yaliyoboreshwa na mazingira ya kidigitali yanajenga madaraja na yanachangia ujenzi wa utamaduni wa kukutana. Kwa ajili ya utume wao mahususi wa uinjilishaji katika ulimwengu wa mawasiliano, Padre Alberone alitaka wao wawe walioitwa kushuhudia Injili kwa kujitolea bila kujibakiza katika utume. Kwa sababu hiyo lazima watazame Mtume Paulo kama kielelezo cha mwanadamu aliyevutiwa na Kristo na kusukumwa na upendo wake katika barabara za ulimwengu. Kutoka kwa Mtume Paulo daima wajifunze kwa upya shauku ya Injili na roho ya kimisionari ambayo kwa kuzaliwa kutoka katika moyo wake wa kichungaji ilimsukuma kujifanya kuwa kila kitu kwa kila mtu na kwa wote. Baba Mtakatifu Francisko anabainisha kwamba na jambo moja ambalo kwa kuzungumza juu ya Paulo lina hatari ya kupuuzwa, lakini ambalo kiukweli linaonekana wazi kutoka katika barua zake ni kwamba hakutenda peke yake kama shujaa wa pekee, lakini siku zote kwa ushirikiano na wamisionari wenzake. Kwa hiyo kutoka kwake wao pia wajifunze kufanya kazi pamoja na wengine, kufanya kazi kwenye mtandao, kuwa mafundi wa umoja, wakitumia njia bora zaidi na za kisasa za mawasiliano ili kufikia watu na habari njema, na wanaishi wapi na ni jinsi gani wanavyoishi. Baba Mtakatifu amewashauri wajaribu kustawisha mtindo huo wa muungano kwanza kati yao, katika jumuiya zao na katika shirika zima, wakitekeleza kwa vitendo sinodi ambayo katika kanisa lote limejiwekea kuimarisha na zaidi ya yote kufanya mazoezi katika kila ngazi. Vilevile akiwatazama wao, amewaomba waweke karama yao katika huduma ya mchakato huo, yaani kulisaidia kanisa kutembea pamoja kwa kutumia vema njia za mawasiliano.
Ni huduma ambayo inawaona wakiwa makini kila wakati, lakini ambayo katika awamu hii inawaomba kufikiriwa na kujifunza zaidi kwa njia ya mada. Kwa kifupi, Papa amebainisha kwamba maneno mawili, mada ni sinodi na mawasiliano. Lakini hata hivyo, amebainisha apendelei wajisikie wakizingatiwa tu kwa kiwango hicho, yaani utaalamu, uwezo wao maalumu. Hapana, wao wanaitwa kuishi muungano kwa kawaida katika udugu, katika mahusiano na jumuiya za kijimbo ambamo wanaishi, na bila shaka na familia kubwa na tofauti ya Paulini. Upeo wao daima na lazima uwe ule wa Mtakatifu Paulo, yaani wanadamu wote wa wakati wetu ambao Injili ya Kristo imekusudiwa, hasa wale wanaoonekana kuwa mbali, wasiojali na hata maadui. Mara nyingi kwa uchunguzi wa karibu, watu hawa huficha ndani yao hamu ya Mungu, kiu ya upendo na ukweli. Hatimaye katika hotuba hiyo aliyoikabidhi Papa Francisko anawashukuru kwa ziara yao na zaidi ya yote kwa kujitoa kwao kwa huduma ya kanisa na uinjilishaji. Maria Malkia wa Mitume pamoja na ulinzi wake wa kimama awasindikize daima katika safari yao. Amewabariki sana wote na washiriki wao na amewaomba wamkumbuke katika sala zao.